Katika video hii nitaonyesha au njia gani ambazo mimi huwa nazitumia katika kuretouch picha. Ni watu wengi sana wali request kwamba nifanye tutorial jinsi gani mimi ninavyo retouch picha zangu kwa sababu zimekuwa na muonekano mzuri. Kila mtu ana trick zake, kila designer na mbinu zake, lakini mbinu yangu mimi hii itakuwezesha kuretouch picha ndani ya dakika 3 au 5. Ndani ya dakika hizo utakuwa ushamaliza, ukitofautisha na hizo njia za madesigner wengine ambazo wanazitumia. So baada ya kuongea introduction hiyo, utakachokifanya nitaenda open, nitafungua picha yangu ambayo nataka kuitumia. Maybe ni labda iwe hii. Kwa hiyo sasa hii ndio picha yangu. Sasa masharti ya kuretouch picha kwa hii trick ambayo naitumia mimi, kwanza lazima usafishe vichunusi vile vikali vikali vilivyotokeza sana. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaiduplicate, double click kui unlock. Baada hapo nitaenda kwenye heal brush tool hiyo, nitaanza kufuta hizi chunusi kama hiyo imeifuta, hii imeifuta, hii imeifuta. Kama hivyo unavyoweza kuona, hivyo zinatosha. Kwa hiyo ndo step ya kwanza kwamba lazima picha yako uisafishe kwanza, kutoa yale madoa madoa madogo madogo, chunusi zile sana sana. Okay, baada ya hapo sasa unachotakiwa kufanya, bonyeza Control I wakati picha yako pale no, kabla hujabonyeza Control I, duplicate, niko rahisi sana. Baada ya kuiduplicate, yani umeicopy, bonyeza Control I hii ya juu. Baada ya kubonyeza Control I, nenda filter, nenda other, nenda high pass. Kisha enda high pass, weka asilimia 24, pixel 24, weka okay. Baada ya kuweka okay, nenda normal, weka kwenye vivid light. Baada ya kuweka vivid light, nenda kwenye filter tena, nenda blur, nenda Gaussian blur. Kwenye Gaussian blur inategemea unatumia namba ngapi, lakini mimi nakushauri tumia kuanzia namba 3. Umeona? Namba 3, maybe inaweza ikawa namba 4 au inaweza ikawa hata namba 5, lakini mimi binafsi napenda kutumia namba 3. Umeona? Hiyo namba 3 napenda kuitumia, maybe nitumie 3.5, teka okay. Kwa baada ya kutumia 3.5, nitakachokifanya nitabonyeza sehemu ya kuadd mask. Nimeadd mask. Sasa nitakachokifanya nitaenda nitakliki kwenye mask, afu nitabonyeza Control I ku invert. Umeona? Baada ya ku invert kwenye Control I, nitaenda kwenye select color, nitaweka rangi nyeupe. Baada ya kuweka rangi nyeupe, nitaenda kwenye brush. Kwenye brush nitakachofanya nitaweka hardness 0, size nitaweka kubwa tu ambayo naona itafit kwenye object yangu vizuri. Baada hapo flow weka 100 na opacity weka 100. Baada hapo nitazoom. Sasa kitu ambacho natakiwa uwe nacho makini ni kwamba unavyo paint hutakiwi kupaint kwenye nywele, kwenye macho, kwenye lips na kwenye ndevu. Hizi zinabidi ziwepo hivyo hivyo. Kwa hiyo nitakachofanya nitaanza kupaint hivi hivi kama hivyo unaweza kuona. Nitapunguza size, nitapaint humu, nitapaint kama hivyo unavyoweza kuona. Unaona, nitapaint hivi, nitapaint hapa. Sasa kama kwa bahati mbaya umepaint sana, unaweza ukabonyeza reverse ukarudisha vile vile hivyo. Kwa hiyo ndo trick ambayo unaweza ukaitumia. Na huku nako nitapaint hivi, nitapunguza size. Unabidi uwe makini. The way utakavyokuwa una paint taratibu taratibu ndivyo utakapopata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo kwenye kuretouch, kuwa mpole, utapata matokeo mazuri zaidi. Kuwa mpole. Kwa kama hapa nitafanya hivi, kama hivi, kama hivyo unavyoweza kuona. Nitaongeza size, nitapaint humu, nitapaint hivi. Kama hivyo unavyoweza kuona. Kwa tukienda fit on screen, unaweza ukaona picha yetu, unaweza ukapunguza labda opacity kidogo, ikawa kama hivyo, isiwe kali sana kama hivyo. Umeona picha yetu tumeitouch vizuri. Kwa baada hapo tuta group kama hivi. Baada ya kugroup, umeona, utaenda merge group, utaanza labda hii filter, utaenda camera raw filter, labda utapunguza highlights kidogo, imekuwa na highlights nyingi, utapunguza kidogo exposure kama hivyo, blacks kama hivyo, utaweka okay. Kwa itakuwa punguza highlights, lakini ukienda kwenye hapa ni before, hapa after. Umeona before and after. Huo ni mfano tu mmoja, labda tuende tu mfano wa pili, maana kuna watu huwa hawaelewi kwa mfano mmoja. Kwa hiyo nitakachofanya, nitaenda kwenye mfano mwingine, nitatumia picha ya mwanadada huyu. Huyu unaweza kumuona, bahati mbaya picha yetu ina low quality. Sasa bahati nzuri huyu mdada mwenyewe alijifanyia makeup. Kwa hiyo alivyojifanyia makeup uchunusi chunusi hana. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakopi. Baada ya kukopi kama kawaida yetu, nitaenda filter. Kabla ya kwenda filter, kumbuka kubonyeza control I, au kama huwezi kubonyeza control I, nenda image adjustment, nenda invert. Baada ya kwenda kwenye kuinvert, nenda filter, nenda other high pass. Baada ya kwenda high pass, weka pixel 24, weka okay. Baada hapo nenda normal, weka vivid light. Baada ya kuweka vivid light, nenda kwenye filter, nenda blur, Gaussian blur, weka asilimia hizo, au unaweza kuweka asilimia hata 4. Umeona, mimi nadhani 4.5. Okay, yani cheza kuanzia na 3 mpaka 5. Kwa nitaweka okay. Baada ya hapo nitakachokifanya, nitabonyeza add layer mask, nitabonyeza kwenye mask hapa, nitabonyeza control I, nitarudi hivyo. Baada ya hapo nitachukua paint nani yangu, brush tool yangu, nitaanza kupaint hivi. Nakumbuka formula yetu ni ile ile, unavyopaint usipaint kwenye macho, kwenye nywele, umeona kitu kama hivyo. Kwa hiyo utapaint hivi, utapaint kama hivyo unavyoweza kuona, utapunguza kidogo kama hivyo unavyoweza kuona. Kwa naona utapaint, na kwenye nguo nako haturuhusiwi kupaint kwa sababu tunataka tu tulitouch tu mtu huyu ngozi yake kama hivyo unavyoweza kuona. Kwa nitaweka fit on screen, kwa unaweza kuona before and after. Hii ndo retouch ambazo watu wengi wanafanya. Kwa hiyo hivyo tu ndo mfano. Kwa unaweza ukaweka hivi ka group, kaenda merge group, kaenda filter, au kama huna camera raw filter basi unaweza ukaenda hapa ukaenda level, umeona, ukaweka hivi, ukaenda tena, ukaenda effects, curve, ukaweka black kidogo, ukaongeza highlights kidogo, nitaenda blue channel kuweka bluish midtone fulani kama hivyo, kama hivyo unavyoweza kuona. Very simple. Labda kingine nitakachofanya nitapunguza noise, nitaenda kwenye Noise nitaweka default, nitaweka okay, punguza noise. Lakini hiyo kupunguza noise haina umuhimu. Kwa hiyo hiyo ndio tutorial ya leo, jinsi ya kuretouch picha. Kama una maoni, mapendekezo, naomba uweke comment yako hapo sehemu ya comment.